Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimekuletea habari ambayo ni takatifu katika jina la Yesu. Yesu amenituma mtaa huu nikapate kuleta habari zake, ikiwa na maana kwamba yoyote ambaye atapokea injili hii ambayo Yesu amenituma atapata kupokea ukombozi siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Jeremiah Mwaisaka, mimi ni mchungaji, kanisa naitwa Authority Keys Altar, tuko pale Alidina. Kwa hiyo Yesu amenituma hapa kwa sababu yako, ni kwa sababu anakupenda, tena anakupenda kabisa. Wacha nifungue kwa maombi, alafu naamini kwamba Yesu atakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru siku ya leo. Ninaomba Yesu kanisimamishe na ukafungue mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neno lako likawe na nguvu kwa maisha ya mtu siku ya leo. Baba, ninaomba ukakomboe mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Maana Yesu, kufa kwako pale msalabani hakukuwa ni kwa bure. Yesu, ile damu uliyoimwaga haikumwagika bure, ni kwa sababu mtu akapate kukombolewa na kutakaswa katika jina la Yesu. Baba, maandiko yananiambia kwamba kwa kupigwa kwako na kwa kuchubuliwa kwako sisi Yesu tumepata kupona. Ninakuomba Mfalme ukajitukuze siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neno lako likawe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, ninakamata mkuu wa anga ambaye anaoperate maeneo haya katika jina la Yesu, ninamnyamazisha katika jina la Yesu. Baba, ninakamata kila falme ambazo zimekamata watu wako maeneo haya, nikizinyamazisha katika jina la Yesu. Nikiomba Mfalme, nguvu zako zikatawale maeneo haya yana malakazi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaanze na mimi na ukamalize pamoja na mimi. Siko peke yangu Yesu, Roho wako Mtakatifu yuko ndani yangu, malaika wako wako pamoja na mimi. Yesu Kristo, jitukuze ukapatiwe utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomee kitabu cha Luka 15 mstari wa 7. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. Amen. Mungu bariki bro. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Nitakirejelea kitabu cha Luka 15 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hivi Yesu alikuwa anasisitiza kutubu, kitu kinaitwa kutubu. Haleluya. Kwa kizungu kutubu ni repentance. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo maisha yake aliyoishi hapa duniani alikuwa akihubiri injili ambayo ni ya toba. Alikuwa anaambia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba Yesu alikuwa anajichangamana mpaka na makahaba. Yesu alikuwa pamoja na watoza ushuru. Watoza ushuru wa wakati walikuwa wanajulikana ni wanyanyasaji, lakini Yesu alikuwa pamoja na wao mpaka wakawa wanamnyoshea kidole wakisema huyu anachangamana na watenda dhambi na anasema yeye anaondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuelewa kwamba Yesu alikuwa amekuja ili afe kwa ajili ya watenda dhambi wapate nafasi ya kutokuwa watenda dhambi. Kabla niendelee, kuna stori moja kwa maandiko ya watu wawili watumishi wa Mungu, Paulo na Sila. Maandiko yanasema Paulo na Sila walikuwa wakitembea wakienda mahali pamoja. Wakafika mahali wakapata kuna binti moja ambaye alikuwa anajulikana ni kama nabii. Alikuwa anaambia watu mambo yao ili amfaidishe mjomba yake. So wao watu walipofika karibu na huyo binti, yule binti akasema wale ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Paulo akajua lile ni pepo, hilo ni roho linaitwa utambuzi ambalo linatumika sana sana na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alilikemea lile pepo likamtoka.
Lilipomtoka yule binti, yule mjombake alikasirika, maana hapo ndipo ambapo alikuwa anatengeneza kipato chake cha siku. Kwa hiyo Paulo na Sila wakafungwa gerezani, wakachapwa viboko. Walipokuwa pale gerezani, wakawa wakiimba na kuomba. Nadhani ushasikia wimbo ambao ulikuwa unaimba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Wao kufungwa ilikuwa ni kwa sababu Paulo alikemea pepo ndani ya binti moja ambayo lilikuwa ni la utambuzi. Kwa hiyo walipokuwa pale wakiomba, milango ya gereza ilifunguka. Kuna kitu kilifanyika. Wale walinzi ambao walikuwa pale na Paulo walipoona milango imefunguka, walitamani kujimaliza, maana walijua watumishi wametoroka. Lakini Paulo akasema, bado tuko hapa, usitendee nafsi yako dhambi kwa kujiua. Mpokee Yesu siku ya leo na utapata kuokolewa. Ukimwamini Mungu kwa kweli utaokoka. Kwa hiyo wale wanajeshi wakauliza, kweli tunaweza kuokoka? Akaambiwa tena, sio nyinyi, hata na nyumba yenu mtaokoka. Kwa hiyo wakaamini Yesu kupitia Paulo na Sila na wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke hao ni wale watu waliowapiga Paulo na Sila, walikuwa wamewafunga. Najua kuna injili umezoea kusikia, tunaua mchawi wako, tunaua mganga wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe jiulize, huyu Yesu ambaye alikuwa anatamani huyo mganga asikufe, huyo mchawi asikufe, akutane na injili ndo aokoke, huyo Yesu alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wote ambao wanasimama kwa madhabahu leo wanalitangaza jina la Yesu, kuna kipindi waliishi maisha ya giza, maisha ya kuchukiza, lakini huyo Yesu aliyewahurumia akawapatia nafasi, leo atataka wengine watoweke, wapotee. Nimetumwa na Yesu nibadilishe akili yako na mawazo yako. Mchawi wako anafaa aokoke, ajue Yesu wako. Mchawi wako anafaa amjue Yesu wako, maana huenda ukamwona kwamba yeye ni mbaya kwako, lakini ni shetani anayemtumia kufanya hayo. Kwa hiyo njia nzuri ya kumsaidia huyo mtu ni kumkutanisha na Yesu, na ndio maana niko hapa ili Yesu akutane na maisha yako, ili Yesu akutane na nafsi yako, ili Yesu akutane na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanaelezea sana kutubu. Kutubu ni nini? Kutubu sio kusema Yesu nisamehe dhambi zangu. Kutubu ni kuziacha na kumaanisha. Maana unaweza ukasema lakini bado ukawa uko hapo. Kwa hiyo kutubu kuzuri ni kule kuacha na kumtafuta Yesu. Kuna kitu kilifanyika wakati Adamu alimkosea Mungu. Adamu alikuwa amepewa mwili ambao ni wa kuishi milele, uzima wa milele that is. Lakini shetani alipokuja akamdanganya Adamu. Maandiko yanasema kwamba Adamu alipeana ile haki yake ya kuishi milele. Ndio maana wakati shetani alikuja kumjaribu Yesu, alimwambia nimepewa vyote, niinamie nitakupea. Hakupewa na Mungu, aliviiba kutoka kwa Adamu. Ndio maana maandiko yanasema yule ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Yesu alikufa akaenda kuzimu, alimnyang'anya shetani kile chote alichomwibia Adamu. Ndio maana sasa ndo mtu akamilike, ni lazima aje kwa Yesu ndo apewe ile yake ambayo ni haki iliyotokana na Adamu. Ndio maana watu wengine wanasema Yesu ni Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetumwa na Yesu ni kuhubiria habari njema ambayo utatafakari mwenyewe na maisha yako, uangalie uone kama hapo ulipo pako sawa, uangalie uone kama hayo unayoyafanya yanampendeza Mungu. Sijatumwa na Yesu nikwambie wewe ni mchawi. Sijatumwa na Yesu nikwambie wewe ni mwasherati. Sijatumwa na Yesu ni kuhukumu, lakini nimetumwa na Yesu ni kuonesha vile ambavyo ilivyo vizuri kuwa katika uhuru. Maana maandiko yanasema mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa kumjua Yesu unakuwa huru. Wakati mtu anamtumikia shetani anaishi katika uoga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anamtumikia shetani anafanywa na shetani amuogope. Haleluya.
Ndio maana unapata kuona watu wengine wanaogopa hata kuomba. Akianza kuomba usiku, akisikia bati limeguswa, anaacha kuomba. Shetani anakufanya uone kwamba yeye ni mwenye nguvu kuliko Mungu. Acha nikwambie, shetani hana nguvu zozote, hawezi kumzidi muumba wake. Na ukimkubali Yesu, anakupea Roho Mtakatifu ambaye atathibitisha roho yako na utashinda mitego ya shetani. Maandiko yanasema kwamba hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwamini Yesu anakusimamisha, anakuthibitisha, anakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ambaye ninamuongelesha, lakini Yesu ameniambia nije hapa nilete habari hii njema ya ufalme wake, ili kwamba yoyote ambaye anamwamini Yesu asipotee, lakini awe na uzima wa milele, maana ni haki yako. Mungu apendezwi na kifo cha mtenda dhambi yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakufa akiwa na dhambi, Mungu anasikia uchungu. Ndio maana maandiko haya katika Luka 15:7 Yesu anasema mtenda dhambi mmoja akitubu, kuna shangwe na furaha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, hapo ambapo ulipo, huenda ikawa uko kwako nyumbani unasikiza habari hii, unatakiwa ujue ya kwamba njia moja ya kuishi maisha ambayo ni mazuri ya furaha ni kumkubali Yesu na kumpokea. Hakuna kizuri ambacho kinapatikana kwa shetani. Yesu alimuita ni muongo, mwizi, mnyang'anyi, muuaji, mharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapokuja kukujaribu, kwa sababu umedanganywa ukajua kwamba Mungu baraka zake huwa ni za nje tu, unavunjika moyo, na hiyo ndio sababu inakutoa kwa Mungu. Unasema kama nilipokuwa kwa Mungu mambo yangu yalikuwa mabaya, lakini nilipokuwa kule nyuma mambo yalikuwa mazuri. Na huyo huyo muongo ndiye ambaye alidanganya Wanaisraeli kuona kwamba wakati huu ambao wako na Musa ni mbaya kuliko ule wakati walikuwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ayubu alijaribiwa akapoteza kila kitu, shetani alikuwa anafurahi akifikiria amempata Ayubu, lakini hakujua Ayubu kwamba kila kitu cha Ayubu kilikuwa ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukimfanya Mungu aliye hai kila kitu chako, utarejeshewa chochote ulichokipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nimetumwa na Yesu ujue vile ambavyo anakupenda. Nimetumwa na Yesu ujue vile ambavyo anakujali. Nimetumwa na Yesu ujue ya kwamba uchawi ambao umeushikilia haukupeleki mahali. Irizi ambayo umeishikilia haikupeleki mahali. Yule mganga ambaye unamwamini haendi mahali, lazima naye pia aokoke, amkubali Yesu, ndo atakuwa na mwelekeo ili asipotee. Maana Yesu anasema ukiniamini hautapotea, utakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kawaida kuona mtu anakuja hapa tena ni kijana kumhubiri Yesu. Kuna mahali Yesu amenitoa, kuna vitu Yesu ameniepusha navyo ambavyo hata baba yangu na mama yangu wasingeweza kuniokoa. Kwa hiyo siwezi jua unapigana na changamoto gani hapo. Kila mtu kuna lile ambalo linamtatiza akili, lakini ukimwachia Yesu atayashughulikia yeye mwenyewe. Ndio maana anakuambia usihangaikie kesho yako, ataihangaikia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa unyenyekevu hali ya juu, ninaomba usikie injili hii na ukafanye maamuzi yaliyo bora katika maisha yako. Hakuna nguvu ambayo inashinda nguvu ya Yesu, na kama iko ije hapa. Hakuna uwezo ambao unashinda uwezo wa Yesu, na kama uko jamani, uje hapa. Hakuna mamlaka ambayo inashinda mamlaka ya Yesu, na kama iko basi ije hapa. Nimesikia kuna wale wana ujuzi wa kutembea na uteo, wengine wanaruka mpaka na vijiko na dakika hii, basi waje hapa tena muda huu, dakika hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafaa utambue ya kwamba Yesu anakupenda na ndio maana alijitoa ili wewe ukamilike, ili akukamilishe. Maana mwanadamu hawezi kuokoa mwanadamu mwingine.
Ni Yesu peke yake ndo ana uwezo wa kuokoa, na Yesu akikuokoa anakupea amani, na Roho wa Mungu akija juu yako anakupatia zile ahadi ambazo Biblia imekuambia: furaha, amani ya moyo. Vitu kama njaa vitakustua, vitu kama umasikini wa kimwili hautakustua, maana unapojua ukimtafuta Mungu na ufalme wake na haki yake, utajiri utakuwa ni nyongeza kwa maisha yako. Naomba niishie hapo katika jina la Yesu Kristo. Lakini tafakari injili ambayo Yesu amenituma nikuletee, ukafanye maamuzi yaliyo sawa kumkubali Yesu na kumfanya mwokozi wa maisha yako. Najua kuna mtu mmoja ambaye amenisikia mahali hapa anatamani kumpokea Yesu. Ikiwa uko hapa umesikia injili hii na unatamani kumpokea Yesu, si lazima uje hapa, manake kunanyesha. Lakini hapo hapo ulipo nitaenda kuomba pamoja na wewe, na najua Yesu anaenda kushuka ndani yako kwa moyo wako na kwa roho yako, ang'oe kile ambacho Mungu hakukupea, aweke kile ambacho Mungu alikupea. Na vile vile pia nitaomba na mtu ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wowote ule Yesu anaponya. Changamoto yoyote ile Yesu anatatua. Usidanganywe na mtu. Yesu anatatua, ukimwamini atakutendea. Naomba tuombe pamoja na mtu ambaye anatamani kumfanya Yesu mwokozi wa maisha yake. Amini tu katika roho yako ninapoenda kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mwambie Yesu akutane na wewe, atakutana na wewe katika jina la Yesu. Naomba tuombe pamoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeleta neno lako, ulinituma nije hapa nilete neno lako, na Yesu nimefanya vile ambavyo uliniambia nifanye. Yesu Kristo, wamesikia neno lako na wamepata kujua kwamba unawapenda vya ajabu, ndio maana ulitoa uhai wako ili wakapate kuokolewa wanaokuamini Yesu wangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu najua ya kwamba kuna mtu ambaye amefunguka siku ya leo kutokana na neno lako. Amejua kwamba anaweza akaacha uchawi na akakupokea. Amejua kwamba anaweza akaacha ukahaba na akakupokea. Amejua kwamba anaweza kuacha kuishi maisha kufinyiliwa na shetani akapokea uhuru utokao kwako. Amejua kwamba Yesu wewe unamwazia mema na una mipango mema katika maisha yake. Baba, ninakuomba mtumishi wako akapate kuokoka kutokana na neno hili, kutokana na imani ambayo ameipata kwa injili hii. Maana maandiko yanasema imani inakuja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Mungu aliye hai. Baba, ninasema ni asante kwa kunitumia kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante Mfalme, naomba uwapokee hawa na pawe na shangwe mbinguni kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya wokovu wako katika jina la Yesu. Naomba niombe na mtu ambaye ni mgonjwa, anapitia changamoto yoyote ile. Mungu anaweza akakutoa hapo. Mungu anaweza akakutoa. Mungu anaweza akakutoa hapo. Usivunjike moyo, Yesu anakujali. Yesu anakupenda, ndio maana amenituma hapa kwa ajili yako. Yesu hana habari na vile ambavyo ninanyeshewa. Yesu ana haja sana na nafsi yako isipotee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana haja sana ujue ule upendo ambao alikuonyesha katika msalaba. Naomba tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Changamoto yoyote ile, ugonjwa wowote ule, hangaiko lolote lile, kilio chochote kile, Yesu anaweza akaondoa. Mwamini dakika hii ninapoenda kualika mbingu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru nikisema ni asante dakika na majira haya, Mfalme. Ninaomba Yesu kapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba, enda ukaponye mtu dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, enda ukafungue mtu dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, enda ukaweke mtu huru dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, ninaomba ukapate kutuma malaika wako maeneo haya yakafungue watu wako katika jina la Yesu. Baba, kwa yule ambaye ulinituma akajue kwamba unampenda na umekuwa ukimpenda siku zote, akakuamini wewe Yesu na akakuone katika jina la Yesu. Baba, ni asante, maana magonjwa yamepona, vifungo vimefunguka, dhambi Yesu watu wametubu, Na ufalme wako Yesu siku ya leo umeingia nafsi kwako kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru kwa kunitumia kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima mfalme, pokea utukufu na mamlaka yote, maana ni yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akubariki mtu wa Mungu, na kushukuru kwa kusikia injili hii popote pale ambapo ulikuwa. Mungu akutendee mema na Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Naomba nimalizie kwa kutambulisha madhabahu. We have a global ministry. Namaanisha kwamba kanisa yetu inaeneza injili ulimwenguni kote. Ndio maana hapo unaona kuna recording inafanyika. Vile ambavyo umebarikiwa wewe, kuna mwingine anaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. So kama una smartphone unaweza tu kufuatilia injili yetu. Kanisa inaitwa Authority Keys Altar. Authority Keys Altar iko pale YouTube, huwa tunaweka injili pale, na vile vile Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.